Mimi naitwa Walter Geoffrey Christopher, ni meneja wa EWURA kanda ya Magharibi, ambaye hii kanda ya Magharibi inahudumia mikoa minne, mikoa ya Tabora, Shinyanga, Kigoma pamoja na Katavi. Na ofisi zetu za kanda ya Magharibi zipo mkoani Tabora. Leo tumekuja hapa Shinyanga kwa ajili ya kufanya semina kwa waandishi wa habari wa hapa Shinyanga ili wapate uelewa mpana wa shughuli ambazo tunazifanya sisi EWURA kwa ujumla pamoja na ofisi yetu ya kanda ya Magharibi. Katika semina hii, moja ya jambo ambalo tumeligusia ni juhudi ambazo EWURA imezifanya katika kuhakikisha kwamba uchakachuaji ambao umekuwa ukiripotiwa katika soko la mafuta, kuanzia mafuta yanapoingia mpaka yanafika kwenye vituo, kwamba tumefanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba uchakachuaji huu umepungua. Kwenye rekodi zetu mwaka 2007 asilimia ya uchakachuaji ilikuwa kama asilimia 80, lakini tumefanya juhudi kubwa ya kuhakikisha kwamba uchakachuaji huo unapungua, na mwaka 2022 tufanya utafiti na kwamba umepungua mpaka sasa hivi ni asilimia 4 tu. Juhudi ambazo tumezifanya, hatua ya kwanza kabisa ambayo tumeifanya ni kufanya utafiti kuangalia kwenye soko la mafuta ni kitu gani ambacho kinachochea kwa hali kubwa kuwepo na hii dhana ya uchakachuaji. Na baada ya kufanya utafiti huo tuliona kwamba kitu ambacho kinatumika au mafuta yanayotumika kwa ajili ya kuchakachua yalikuwa ni mafuta ya taa. Kwa hiyo juhudi ambayo tuliifanya ni kuhakikisha kwamba katika kupanga bei ya mafuta ya taa pamoja na bei ya diesel ambayo ndio ilikuwa inatumika sana kuchakachuliwa inakuwa katika hali karibia sawa, ili kuhakikisha kwamba hii dhana ambayo ilikuwepo ambayo wafanyabiashara walikuwa wanaitumia kama sehemu ya kutengeneza faida kubwa kwenye biashara yao inaondoka. Na kitu kingine ambacho tumekifanya, juhudi kubwa ambayo tumeifanya ni kuhakikisha ubora wa bidhaa ya mafuta kwenye soko. Sisi kama EWURA tunafuatilia na kuhakikisha kwamba mafuta ambayo yanauzwa na mafuta yanayoingia yako kwenye ubora ambao unatakiwa, ili sasa wananchi wapate huduma bora ya mafuta. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kaguzi za mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba mafuta ambayo yameingia bandarini, ubora huo ambao uko kule bandarini ni sawa na ule ambao uko kwenye vituo vya mafuta. Kwa hiyo tunachukua sampuli mbalimbali kutoka kwenye vituo vya mafuta, tunapima, tunaangalia kwamba kweli ubora wa mafuta upo vizuri. Na sasa hivi kama unavyoona ni kwamba mtu yeyote anaweza kununua mafuta kwenye kituo chochote cha mafuta bila wasiwasi wowote, kutokana na kwamba ubora wa mafuta ni mzuri. Na juhudi nyingine ambayo tumeifanya ni kule kuanzisha mfumo wa vinasaba ambao tuliuanzisha mwaka 2010. Huu mfumo wa vinasaba tunautumia kuhakikisha kwamba mafuta ambayo yanaingia na yanatumika kwenye soko la ndani tunawekea vinasaba na tunapima ubora wa mafuta kuangalia vinasaba kwenye vituo vyote vya mafuta ambavyo viko hapa nchini ili kuhakikisha kwamba mafuta ambayo yanauzwa ni yale ambayo yamekusudiwa kweli kuuzwa kwenye soko la ndani, na serikali inaongeza mapato kwa sababu hamna ukwepaji sasa wa mafuta, labda mafuta yanayosafirishwa kwenda nchi za jirani kuchanganya na mafuta ambayo yanauzwa kwenye soko la ndani. Kwa hiyo ule ukwepaji wa kodi umepungua au umeondoka kabisa, na ndio maana hata mapato ya serikali yameongezeka kwa kiasi kikubwa kutokana na kwamba sisi tumezuia huu mfumo wa baada ya kuingiza mfumo wa vinasaba. Kwenye sheria ambayo imeanzisha EWURA, moja ya jukumu ambayo tumelipewa kama EWURA ni kuhakikisha kwamba watoa huduma wa huduma ambazo tunadhibiti kwenye nishati pamoja na maji wanahakikisha kwamba wanatunza mazingira. Mojawapo ya hatua ambazo tunazichukua kuhakikisha kwamba watoa huduma wanatunza mazingira ni pamoja na kuweka masharti kwenye leseni zao. Kwa hiyo watoa huduma wote wakiwa wanaomba kupewa leseni, mfano kwenye vituo vya mafuta, mtu anataka kujenga kituo cha mafuta mfano, ni lazima awe na cheti cha mazingira. Akiwa na cheti cha mazingira, maana yake tuna uhakika ile huduma ambayo anaenda kuitengeneza, au kama anajenga kituo cha mafuta, basi kile kituo kutokana na kuwa na cheti cha mazingira na utafiti umeshafanyika kuonyesha kwamba pale eneo ambapo panataka kujengiwa kituo cha mafuta pameshafanyiwa utafiti na kwamba hawawezi kuharibu hali ya mazingira ambayo ipo, basi tunampa leseni ya kufanya biashara kama hiyo ya mafuta. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo tunaangalia kuhakikisha kwamba watu wa huduma wanajenga miundombinu na wanatoa huduma kwa usalama bila kuharibu mazingira yetu. Na mojawapo ya leseni ambazo tunazitoa ni kwenye sekta ya umeme, na kuna hawa mafundi ambao wanaitwa mafundi umeme.
Ambao wamepewa jukumu la kufunga mifumo ya umeme kwenye nyumba zetu, kwenye majengo yetu na shughuli mbalimbali ambazo zipo tunazifanya kama kwenye maeneo ambayo yana viwanda na mitambo. So kwenye mafundi kama hawa, kwenye sheria ya umeme inawataka wawe na leseni, na hiyo leseni inatolewa na EWURA. Kwa hiyo hiyo leseni inawakataza mafundi wote ambao wanafanya shughuli za ufungaji wa mifumo ya umeme bila kuwa na leseni ya EWURA. Lakini kwenye pita pita zetu au kwenye kazi zetu ambazo tunazifanya, tumekuta kuna baadhi ya mafundi ambao hawana leseni na wanafanya kazi za kufunga mifumo ya umeme, na hiyo maana yake ni kinyume na matakwa ya sheria, pamoja kwa sababu sheria inayowataka wawe na leseni. Kwa hiyo kuna baadhi ya mafundi ambao wanafanya shughuli hizo ambao hawana leseni lakini wana ujuzi tayari, na ina maana kwamba tunaweza tukawapa mafunzo kidogo na wakawa na sifa za kupata leseni. Mfano akawa na cheti kidogo cha mafunzo, anaweza kaenda sehemu kama VETA akapata mafunzo kidogo na baadaye akapata cheti kama hiyo. Kwa hiyo serikali, kwa wale mafundi ambao wameshafanya shughuli za kufunga mifumo ya umeme kwenye nyumba zetu na wana ujuzi huo tayari na hawana sifa kwa maana ya kigezo cha elimu, basi serikali imetoa fursa kwa mafundi kama hawa waweze kupata elimu na kwenye vyuo vyetu vya VETA ili wapate cheti na mwisho wa siku wapate sifa ya kuweza kuomba leseni ya EWURA, na sisi tutawapa leseni kwa sababu serikali inatambua ujuzi wao na sisi tungependa kuwaendeleza na tunapenda vile vile wafanya hiyo kazi kwa sababu tayari wana ujuzi. Kwa hiyo mimi nawashauri wote ambao wako wanafanya hizi shughuli za kufunga mifumo ya umeme na hawana leseni lakini wana ujuzi tayari, wachukue hatua ya kuwasiliana na vyuo vya VETA ambavyo viko karibu nao, wapate mafunzo na hatimaye wapate vyeti, na sisi kama EWURA tuko tayari kuwapokea na kuwapa leseni ili wafanye kazi hizo sasa wakiwa katika mfumo rasmi unaotambulika na wafanye kazi hiyo kwa uhuru kabisa, kwa sababu wanatambulika na wana leseni na TANESCO wanaweza kuwapokea muda wote, kwa sababu shughuli kama hizi, kama mtu akifunga mfumo kwenye nyumba na hana leseni, mfano akawasilisha mchoro wake, TANESCO hatakubaliwa, kwa sababu ni lazima anayewasilisha mchoro huo awe na leseni ndio sasa aruhusiwe kuendelea na shughuli za kufunga mifumo kwenye nyumba zetu. Kwenye leseni ambazo tunazitoa tunazingatia mfano mtu yoyote ambaye ana cheti, amehudhuria mafunzo yoyote ambayo yanahusiana na kufunga mifumo ya umeme, tunampa leseni, lakini leseni ambazo tunazitoa EWURA ziko katika madaraja tofauti tofauti kulingana na kiwango cha elimu ambacho pamoja na uzoefu wa fundi umeme mwenyewe. Mfano kama amemaliza chuo kikuu na amemaliza labda kwenye taaluma ya engineering ya umeme na ana uzoefu, ina maana leseni yake itakuwa tofauti na mtu ambaye ana certificate. Kwa hiyo leseni ambazo tunazitoa zinazingatia kiwango cha elimu cha ambaye ameomba na vile vile na uzoefu alionao. Kwa hiyo wale ambao tayari wana uzoefu, tunaangalia yeye ana uzoefu kiasi gani na amepata cheti kipi baada ya kuhudhuria mafunzo hayo labda ya muda mfupi ambayo yanamruhusu sasa kuwa na cheti kwa ajili ya kuomba leseni kwetu. Kama nilivyosema, mafundi wote ambao wanatoa hii huduma ya kufunga mifumo ya umeme lazima wawe na leseni, na nawashauri wananchi kwa ujumla wawakubali tu wale mafundi ambao tayari wana leseni ili kuepukana na kufunga mifumo ambayo usalama wake ni unaweza ukawa katika hali ya mashaka. Kwa hiyo kitu ambacho nawashauri na wale ambao tayari hawana leseni wajitahidi kuja kwetu EWURA pamoja na kuhudhuria mafunzo ambayo nimesema ili wapate vyeti, wapate sifa, tuwape leseni, wafunge mifumo ambayo ni mizuri na inazingatia matakwa ya kisheria, kwa maana ya kwamba kuwa na leseni ambayo inaruhusu wa practice vitu kama hivyo. Tumekuja hapa Shinyanga kwa ajili ya kutoa elimu juu ya majukumu ambayo sisi EWURA tunayafanya pamoja na kazi ambazo tunazifanya ili kuongeza upana na uelewa wa shughuli ambazo tunazifanya kwa waandishi wa habari, kwa sababu tunaamini kabisa kumuelimisha mwandishi wa habari kuelimisha jamii. Kwa hiyo elimu ambayo wameipata hapa itasaidia sana hata wanapokuwa wanatimiza majukumu yao, wanaweza kutoa elimu kwa wananchi kupitia vyombo walivyo navyo kuelimisha, na Wakajua shughuli ambazo tunazifanya sisi kama EWURA.